Na kukumbusha kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili. Naam, ndugu zangu, leo tupate faida kwa mara nyingine tena kwa mmea au kwa mti wa mlongi. Kama unavyoona hapo pichani, huu ni mti wa mlongi, una faida takriban hata 20 na kuendelea, lakini leo mimi nakupa faida moja tu ili kuangalia mwitikio wa watu uko vipi. Watu kama watapenda, basi siku nyingine nitaileta video hii au darasa hili kwa mapana zaidi. Nitaelezea faida zote na watu wataziona hizo faida na watajifunza zaidi na wao watawafunza wenzao. Huu kama unavyoona pichani ni mti wa mlongi. Kama unavyoona, mimi nakupa faida moja tu ya kurejesha heshima ya ndoa, na maana kuongeza nguvu za kiume, yani kuepukana na ile moja chali mpaka unakaa dakika 40 nzima ndio inaamka tena, ikiamka tena kinani tena chali, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nakufunza tumia kama unavyoziona hizi ndo mbegu zake za mlongi. Kama unavyoziona hizi ndo mbegu za mlongi, unavyoziona hizi ndo mbegu zake za mlongi. Na hizi mbegu kwamba ukizipasua mundani kuna tunda, kwa hiyo zile tunda ndo naziita ndo mbegu zake. Kwa hiyo hizi mbegu sasa, cha kufanya wewe mwanababa mwenzangu, ndugu yangu, mdogo wangu, kaka zangu, wajomba zangu, cha kufanya hiki, ushapasua mundani, ukishazinani zile tunda, unabidi kama ishakauka kama hivi tayari, kwa sababu vizuri chuma ikiwa ishakauka kama hivi, kwa sababu hata zile tunda zake zenyewe zinakuwa zimekauka kauka. Sasa cha kufanya utazitoa katika madude haya, yani mundani humu utamenya kama unavyomenya mbaazi, kunde. Ukishamenya sasa, zikiwa ndio pale zinakuwa nyingi, unazitia kwenye kinu. Ukishatia kwenye kinu unatwanga. Ukishatwanga unazianika. Ukishazianika zikikauka, unazitia tena katika kinu unatwanga. Ukishatia tena katika kinu, ukitwanga unachunga. Ukishachunga unapata unga wake. Ukishapata ule unga wake, sasa wewe ambaye ndio utautumia katika kula. Aidha unaweza ukapikia uji, yani unapika uji alafu unachota ule unga ujazo wa kijiko kidogo, unatia katika kile kikombe cha uji alafu unakoroga. Naenda taratibu, kila mtu mnielewe. Unakoroga, unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, lina mwezi, yani lina muda mfupi zaidi, lina mwezi yani lina au lina miezi, haijafika mwaka, miaka na kuendelea. Iliyofika mwaka, miaka na kuendelea, ambao lishaota usugu, basi utatumia ndani ya siku 10 hadi siku 14 na mambo ndio yatakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hapo kuna utofautiana kulingana tatizo lilikuwa la muda mrefu linakuwa sugu. Ya, kama unavyoona hapa ambazo nishamenya kutoka katika haya makasha yake, nishamenya ndo zipo hivi. Kwa hiyo sasa hizi ndo ambazo utazitia kwenye kinu. Ukishatia kwenye kinu utazitwanga, utaziweka juani, zikikauka unazitwanga tena, ndio utatumia katika matumizi yako hayo ya kurejesha hayo heshima ya ndoa. Hata kama haiamki kabisa, basi unaweza ukatumia na mambo yakawa sawa sawia kabisa kabisa. Ila kama tatizo lako la kishirikina, labda la kulogwa, umekanyaga njiani, umetembea dalili zake, mtu utakuta anatembea kwa wataalamu hata 10, tatizo bado lipo, au saa nyingine, au labda saa nyingine kapiga wake za watu akatupiwa. Kwa hiyo tatizo ni la kulogwa. Kwa hiyo dawa yote utaotumia hutofanikiwa mtu huyo, maana yake labda mpaka afike ofisini au ofisi yoyote ya mtu yoyote ambaye anaweza kuutoa uchawi huo. Baada ya hapo ndo atumie dawa, ndo mambo yatakuwa safi kabisa. Ya, au unaweza ukatumia katika chai.
Unga wake huu pia naye inakubalika, au katika maji ya vuguvugu inakubalika, lakini kama utakuwa na nafasi pikia uji inakubalika zaidi na zaidi.